Nalo lililenga mbali kabisa. Netanyahu kashasema tutafika mbali tu. Je, twaweza kuwazuia wasifike huko mbali? Twaweza, tunazo nguvu hizo. Imani hiyo ipo, ile imani ya kisawa sawa ipo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipewa miongozo kuhusiana na hawa Mayahudi hawa. Katika miongozo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, nitazisoma baadhi ya ayat katika sura Al Imran aya 118 mpaka aya 120, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, alkhitabu lilmu'minin, enyi ambao mmeamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala, msiwafanye kuwa ni wendani wenu, yani marafiki zenu vipenzi wasiokuwa nyinyi, wale ambao si katika nyinyi, msiwafanye kuwa ni marafiki wa ndani kabisa kiasi ambacho mkawa mwawapa siri zenu, mikakati yenu, mipango yenu, kwa sababu la ya'lunakum khabala, wao hawataacha kuwafanyieni nyinyi uharibifu. Wakijua mipango yenu watatafuta namna ya kuiharibu, wakijua siri zenu watatafuta namna ya kuziharibu, wakijua maendeleo yenu watatafuta namna ya kuiharibu. Hawapendi nyinyi muendelee. La ya'lunakum khabala. Lakini sisi kwa asilimia kubwa Waislamu wengi ni vipenzi wakubwa kabisa wa Mayahudi na Manasara na wengineo katika mashirikina. Tukiletewa Myahudi kaja kwa sura hii tutampenda, hatuangalii Uyahudi wake, maadamu ajua kupiga cross vizuri, afunga vizuri, mimi nampenda sana huyu, ni actor mzuri sana, atampenda. Haangalii tena Uyahudi wake. Mambo ya Uyahudi kule bwana. Wana mikakati mingi na mipango mingi ya kuhakikisha kwamba wewe uwapende wao, na nyinyi mtawapenda tu. Waddu ma anittum, wao wanayapenda yale ambayo yanawapa tabu nyinyi. Kila jambo ambalo linawatesa nyinyi Waislamu, wao ndilo wanalolipenda. Qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar, chuki zimedhihiri kupitia vinywa vyao. Maneno yao tu wanayozungumza utaona kwamba huyu ni mtu ana chuki. Si maneno, mambo yaliyopita DP World hapa, ukisoma kwenye mitandao utaona watu wana chuki na udini ule ugalatia umewajaa katika vifua vyao, si kitu kingine. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, chuki zimedhihiri kupitia vinywa vyao. Wama tukhfi suduruhum akbar. Allah anasema hivi, na yale ambayo yamefichwa na nyoyo zao ni makubwa mno, yanatokota katika nyoyo zao, unashindwa tu. Qad bayyana lakumul ayat in kuntum ta'qilun, tushawabainishia aya